Huu ndio msafara mkubwa wa kata yetu ya Makandana, mwenyekiti wetu, mama yetu, Mama Suma Fyandomo akiongozana na mwenyekiti wetu na mgombea udiwani wa kata yetu ya Makandana. Haya, wacha.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwantona oye! Boni Mwasikili oye! Mugonile Makandana, Mugonile Ndaga. Ndugu zangu wana Makandana, nimesimama hapa, ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Lakini mimi ni mtoto wenu, ni mwana Rungwe, naishi Katumba, mnanifahamu vizuri, si ndio? Ndugu zangu wana Makandana, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Jambo moja hilo ni kwa ajili ya kuomba mafiga matatu. Wanawake oye! Wanawake oye! Hamasa oye! Waheshimiwa madiwani oye! Ndugu zangu wana Makandana, mwaka 2015 mlikosea, mliweka gunzi katikati ya tochi, tochi ilishindwa kuwaka vizuri. Mwabikili kungwe, mliona maendeleo jinsi ambavyo yalikwama. Wana Makandana, mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi Boni Mwasikili anapambana kuomba maendeleo kwa ajili ya hii kata. Nyinyi wenyewe mnakumbuka kule Mpunguti umeme haukuweko. Mlivyokuja kuweka gunzi, maana yeye alivyokuwa diwani 2010 kuja 15 alikuwa anafanya mipango kwa ajili ya kuleta umeme mpaka Mpunguti. Lakini mlivyoweka gunzi, yeye tayari ameshaweka nguzo, zikabaki nguzo kama nguzo. Lakini mlijishauri kwamba tulifanya makosa, mkamchagua Boni mwenyewe tena kwa mara nyingine 2020. Umeme Mpunguti umewaka haujawaka? Lakini bado barabara ya kuelekea Mpunguti ilikuwa changamoto kubwa sana. Boni Mwasikili yeye kwa sababu anajua namna ya kuomba fedha ili ziweze kuleta maendeleo, ile barabara ya Mpunguti imekuwa safi na salama. Uongo uongo? Nani kama Boni Mwasikili? Nani kama Boni? Makandana oye! Boni oye! Ndugu zangu, hapa ninasimama kuja kuwaomba kura wana Makandana. Na ninyi watu wa Makandana hamdanganyiki. Na ninyi watu wa Makandana mnapenda sana amani tulio nayo. Na kwa sababu kipindi kile cha 2015 mligundua mmekosea, sina imani tena kama mtakosea tena. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeleta maendeleo makubwa sana. Sisi wana Makandana ni mashahidi. Uongo uongo? Jengo letu tu hapa, maana tulikuwa na hospitali hapa ya Makandana ambayo ilijengwa enzi zile. Sasa hivi tunaona ghorofa iliyoporomoshwa hapo. Daktari Samia Suluhu Hassan alishusha fedha bilioni 3.1, ghorofa limenyanyuka hapo. Hospitali ya Makandana inakwenda kuwa kama Ulaya. Uongo uongo? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini bado ameleta fedha za vifaa tiba shilingi milioni 400. Padogo hapo. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Namna ambavyo mheshimiwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo ameendelea kuwajali wana Makandana, kuwajali wana Rungwe, kuwajali wana mkoa wa Mbeya, akaendelea kuleta fedha milioni 300 ilijengwa emergency hapo. Ukifika Makandana unafikia emergency na vifaa vya emergency. Kabla ya kuanza kumuona daktari, ukiona tu pale ndani vile vitanda vilivyo vya gharama kubwa, unaanza kusikia nafuu, maana unakuwa kama uko Ulaya. Uongo uongo? Nani kama Samia? Ndugu zangu wana Makandana, bado kwenye upande wa elimu tuna shule ya Ndembela wani pale. Daktari Samia Suluhu Hassan ameenda kutoa fedha kiasi cha zaidi ya milioni 260. Madarasa pale yanaendelea vizuri na hali ni njema, watoto wetu wanasoma na nyie mnajua. Ndugu zangu wana Makandana, pale kwenye shule ya msingi ya Kigugu zilikuja fedha kwa ajili ya darasa milioni 20. Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa awamu yake ya 6 bado akaendelea, kwa sababu mtu ni afya na usafi unatakiwa. Zilikuja fedha shilingi milioni 49 kwa ajili ya matundu ya vyoo kwenye shule ya msingi Kisumba. Samia oye! Ndugu zangu, tunakwenda kwa connection. Daktari Samia huyu alikuwa akifikiwa na mbunge Anthony Mwantona kwamba kule kuna changamoto kwa ajili ya matundu ya vyoo, kwa ajili ya barabara, umeme tukamalizie, lakini pia fedha zinazotakiwa majengo makubwa haya yanayoendelea kujengwa. Alikuwa akimfikia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Anthony Mwantona, akifika kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa watu hana iana, alikuwa anatoa fedha za maendeleo kwenye kata yetu, kwenye kata yetu hii ya Makandana, lakini kata ya Makandana wilaya ya Rungwe, ambapo sisi wote wana Rungwe ni wafaidika wakubwa na hiyo hospitali. Hata watu wengine wanatoka mpaka wilaya zingine kwa ajili ya kuja hapa. Nani kama Samia? Wanawake moto moto, wanawake moto moto. Mmeona kazi ya mwanamke, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama anayejali afya sana, kwa sababu mtaji wa mwanadamu yeyote ni afya kwanza. Hata ukapanga mipango yote kwamba mimi kesho nikiamka nitafanya 1 2 3 10, asubuhi ukiamka mwili ukatetereka, hata ukawa na milioni zako 10 pale, utashindwa kusema uende ukafanyie jambo uliokuwa umepanga, utatakiwa uende hospitali. Afya oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini si hapa tulikuwa na diwani? Diwani wetu Boni Mwasikili. Boni Mwasikili akiona changamoto za hapa ndiye alikuwa akimfikia mbunge Mwantona. Ndipo ambapo Mwantona alikuwa anaenda kumfikia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan, si ndio? Ukiweka gunzi katikati, kwanza hilo gunzi litamfikiaje mbunge? Lakini bado litafikaje mpaka kwa ngazi ya urais? Atafikaje? Atapitia wapi? Sisi tunahitaji maendeleo. Wana Makandana tunahitaji maendeleo. Maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Wenyewe mliona, kwa sababu mliguswa. Mliona 2015 mlivyokosea kuja 2020. Shida ile mlioipata mlinyosha mikono juu. Siamini tena kama mtakosea. Oktoba tarehe 29 siamini mtakosea tena, kwa sababu wana Makandana mimi ninawafahamu. Wana Makandana mnapenda maendeleo. Wana Makandana hamna brabra. Boni Mwasikili Wafanyabiashara hawa wote yuko nao vizuri. Boni Mwasikili, watumishi yuko nao vizuri, kwa sababu na wao wanapenda maendeleo. Lakini kuna wastaafu, kuna wananchi ambao wana vyama na ambao hawana vyama, kwa sababu wanapenda maendeleo. Lakini ndugu zangu, kikubwa sana ambacho tunapaswa kukizingatia ni pamoja na kuilinda amani ya taifa letu hili la Tanzania. Amani tulionayo inapatikana ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuilinda na kuitunza. Lakini pia ndugu zangu, sisi wote hapa tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu hapa? Ukiamka asubuhi unamuomba unamshukuru Mwenyezi Mungu amekuamsha salama. Unapolala unajiombea wewe pamoja na familia yako, ukiamka vivyo hivyo. Kwa hivyo tunavyoomba tusiache kuliombea taifa letu la Tanzania amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia Watanzania. Ndugu zangu wana Makandana, ninawaomba sana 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 sana, naomba kula za heshima zenye upendo ndani yake. Naomba kwa mgombea wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba kula nyingi za kutosha ili kazi zile ambazo amezianzisha ziendelee mpaka zikakamilike. Lakini kati ya kukamilika zile kazi, Daktari Samia Suluhu Hassan, changamoto inayojitokeza yoyote ni mwepesi wa kutatua changamoto. Naomba sana kura za heshima, naomba sana wana Makandana, naomba sana wana Rungwe, ninaomba sana wananchi wa mkoa wa Mbeya wote kwa ujumla, tukampe kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za heshima kwa ajili ya yeye ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tukampe kura za heshima, maana ameleta maendeleo mengi sana mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, lakini kata ya Makandana sisi cha kumpa hatuna. Kwa hiyo shukrani yetu sisi ya kumshukuru Daktari Samia ni kumpatia kura za heshima, kura nyingi za kutosha. Hapo ndipo ambapo ataona wana Mbeya kwa shukrani zile, na yeye jicho lake litakuwa huku huku mkoa wa Mbeya. Maendeleo anayotuletea haya yatafurika, yatakuwa maradufu. Makandana safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Albert Anthony Mwantona oye! Mgombea wetu wa udiwani Boni Mwasikili oye! Mmemsikia? Mmemuelewa? Ndugu zangu, Boni Mwasikili hapa ameongea, lakini moja hii aliyoliongea hapa kanikumbusha jambo kubwa. Ameeleza habari ya maji. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda kusema neno. Jambo kubwa analopenda kuongea ni kumtua ndoo mama kichwani. Kipindi cha awamu ya sita, yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipita hapa Tukuyu, tulimueleza changamoto ya maji, alitoa fedha na uzuri alikuwa ameongozana na waziri wa maji Jumaa Aweso, akamwambia Aweso, changamoto ya maji nimesikia hapa, maana tulimwambia Tukuyu mjini kuna kata sita zenye changamoto ya maji, kata ya Makandana, Kawetere, Bagamoyo, Buriaga, Msasani na Ibigi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akaamuru zitolewe fedha shilingi bilioni 4 na milioni 500. Fedha Suluhu Hassan aliporudi kule alizituma tenki la maji limejengwa na sasa hivi ndo linaishia kufunikwa ili maji yaweze kutoka kwetu kote Tukuyu mjini yote, ni pamoja na hii Makandana. Sasa hivi maji yanakwenda kumwagika. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo hilo Daktari Samia Suluhu Hassan amelipatia mwarobaini, limetibika. Sio muda mrefu tutaanza kufurahi na maji yakiendelea kutiririka. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwantona oye! Boni Mwasikili oye! Ndugu zangu, Boni Mwasikili ameeleza, mimi nikiwa bungeni pale alipata changamoto. Yeye kwa sababu ana namba yangu ya simu akanipa taarifa, jambo lake nikalitatua kwa haraka. Alikuwa anawafikishia nyinyi ujumbe, sio kwamba alikuwa anajipamba, ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Na alikuwa anawaambia sasa, ninyi wana Makandana, yeyote mwenye changamoto pengine binafsi anamfikia Boni kwa urahisi, kwa sababu Boni Mwasikili ana namba yangu ya simu, atanipigia simu ili nitatue changamoto ya kwako mwananchi peke yake. Uongo uongo? Sasa tukakosea, tukampatia kula mtu ambaye hatokani na Chama cha Mapinduzi, atanifikiaje mimi? Kwanza simfahamu, namba yake ya simu sina, atapita njia gani? Wana Makandana, msikosee, mchagueni Boni Mwasikili. Na tena alivyo muungwana, ameshaaga, anasema wana Makandana, mmenipatia heshima, naomba mnipatie heshima kwa mara ya mwisho. Mimi ninakwenda kuaga, nitabaki kama mzee wa ushauri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Boni Mwasikili oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa ninamwombea kula Boni Mwasikili ili yeye awe diwani wa kata hii ya Makandana. Ninamwombea kula mbunge Albert Anthony Mwantona anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini ninamwombea kula mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan aliyekuwa rais wa awamu ya sita, kazi kubwa alizozifanya za maendeleo ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya wilaya ya Rungwe, ndani ya kata yetu hii ya Makandana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba kura wana Makandana, naombeni kura kwa Chama cha Mapinduzi. Wana Makandana, naomba kura. Naamini wana Makandana mmesikia, mmenielewa. Tarehe 29 tutaamka mapema, tarehe 29 mwezi wa 10 tutakwenda kupiga kura kwa maendeleo ya Makandana, kwa maendeleo ya wilaya Rungwe, kwa maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Tarehe 29 mwezi wa 10 tuamke mapema tukapige kura kwa ajili ya maendeleo ya wana Makandana, mkoa wilaya ya Rungwe. CCM oye! Chagua CCM kwa maendeleo ya taifa.